Okay, karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Kuimba Kutoka Moyoni. Katika kufungua kipindi chetu kabisa, kitu cha kwanza cha kujadiliana kwa siku ya leo ni kuhusiana na muonekano wa uso wako wakati wa kuimba. Unatakiwa uonekane vipi, au wewe mwenyewe unaweza uielewi uso wako unaonekana vipi wakati wa kuimba. Hilo linaomba likushirikishe katika akili yako, okay? Tunakuwa tunaimba, wengine wanakunja uso, yani unaweza ukakimbia hawajielewi, lakini tambua kwamba ukishafanya mazoezi ya sauti na jinsi ya kuona uso wako unaofanya kazi ama eneo lako la kuimbia, mdomo, shingo na nini vinavyofanya kazi, itakuwa rahisi wewe kuimba kwa kutulia na hautakuwa una panic, kwa sababu kuna wakati fulani unaimba unafikiria watu wanasema sura yangu ni mbaya au nini. Kwa hiyo tambua kwamba hiyo vitu vipo katika uimbaji. Kwa hiyo tambua kwamba unavyoimba kuna vitu kadhaa vinatokea katika uso wako ama mdomo wako na vitu fulani vya kufanya uimbe vizuri kulingana na mwili wako jinsi ulivyo. Kwa hiyo kaa hapo hapo, nitakuelekeza cha kufanya. Okay? Katika kuletea hilo basi, tambua kwamba uso wetu una tabia ya kujikunja. Kuna wakati mtu kwa mfano unaambiwa ukimuona simba unatoa mimacho, unashangaa, uso umeshauachia hivi. Na kuna wakati umeona au umevuta harufu mbaya, uso unajikunja. Unaona namna hii unajikunja. Sasa kutokana na hivyo unakuwa unabadilisha hisia kulingana na wimbo. Kwa mfano labda unasema kwamba kuna mtu ananikera, unakunja uso. Kwa hiyo unatakiwa mwili wako unasema uzoee, au uso wako uzoee kujikunja na kujiachia. Na kuna wakati unakuwa unaachia hisia kama vile unalia. Umeona? Ame nibariki, ame nibariki. Kwa hiyo uso wako unakuwa umewachia, umenyoka. Kwa hiyo unatakiwa ujue mazoezi ya kufanya ili uendane na hizo hali, kwa sababu kuimba shughuli asikwambie mtu. So it's a very big task to sing. So you have to know how your face it does look when you sing. So kuna zoezi kidogo la kuonesha jinsi ya kuonesha uso wako unavyotakiwa ufanye, au unafanya vocal warm-ups. Hujaimba, unatakiwa uso wako na wenyewe uhusike katika kunyumbulisha misuli ya usoni ili uweze kuimba. Uzoee hicho kitu, uone kawaida, usifikirie kwamba watu wananicheka. Hiyo ni kawaida, hisia hazifichi. Kwa hiyo issue yenyewe ni kama ifuatavyo. Kama hujaanza mazoezi, hakikisha umefanya kifuatavyo. Kama hujaanza kuimba, hujafanya, hapo tuna maana yake, tunamaanisha kwamba tuna stretch misuli ya uso. Tunaiandaa misuli ya uso kwa ajili ya kuimba. Na ujue kwamba uso pia pamoja na nikihusisha pamoja na misuli ya taya na taya yenyewe, okay? Nikisema taya ina maana hii sehemu hapa chini ambayo inasaidia mimi niongee. Kwa hiyo misuli tunaanzaje? Hapo hapo. Dakika moja, okay? Ni hivi. Kwanza unatakiwa ukunje uso kama vile umeona harufu mbaya kama dakika 2-3 kama ifuatavyo. Moja, unakunja uso namna hii. Inakuwa kama inachekesha lakini ndo hali halisi. Unakunja uso, alafu sekunde 2 unaachia. Unakunja uso, sekunde 2 unaachia. Hivyo. Inaonekana kama mfano, unaweza kufanya na mwenzio dakika 2-3 ili kukunjua misuli ya uso kuiachia, kwa sababu hisia zikipanda hii misuli inajikunja, baadaye usisikie maumivu. Ndio inapotokea. Ni warm up ya mwanzo kabisa ya kuhusiana na uso. Alafu na ili taya lazima lifanyie mazoezi katika kuimbaji ili uweze kuimba vizuri. Kwa hiyo ili taya lako inatakiwa liwe linafunguka kwa kufanya, unaanzaje? Kama unashindwa kufanya kimya kimya, kufanya kutanua hivi taya, unashindwa, unaweza kaamua kutumia herufi yoyote katika wimbo. Kwa mfano ga, nikisema ga maana yake taya zinatanuka. Nikisema gu tayari napeleka taya mbele. Nikisema ga au nikisema nia tayari natanua taya. Kwa hiyo hapa polipo unaweza kusema na mwenzio, sema nia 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 nia. Kawaida uimbi, lakini unafuatisha hivyo. Unasema nia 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 nia. So nyanya nia nia nia. Okay? Unasema nia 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 nia. Okay, unakuwa unashughulisha taya lako. Kwa hiyo uso wako yani unakuwa umeshajiandaa kwa muda. Hapa tujaanza kuimba, lakini unaandaa mazingira, okay? Kitu kingine cha kujiandaa wakati unataka kuimba ili usipate shida, kuifanyia massage misuli yako ya shingo. Unajua umetoka huko umejikunja, umefanya, lazima uifanyie massage kwa sababu sauti itapita kupitia misuli ya shingo. Kwa hiyo unajishikashika hivi kidogo, unakuta hata kama una makohozi yanapanda yenyewe taratibu, kwa sababu Unaondoa tension. Kwa hiyo unajiandaa, unavyoshikashika hivi inakuwa rahisi, upande huku unageuka taratibu. Haufanyi mazoezi magumu sana, unaandaa mazingira. Kwa hiyo hata kama unaimba sauti za juu inakuwa rahisi kwako wewe kufanya vizuri kwa sababu unakuwa umeshaandaa. Kwa hiyo ufahamu kwamba kuimba ni kama shughuli nyingine, kwa hiyo inataka maandalizi. Kwa hiyo maandalizi ni pamoja na kama mazoezi hayo ya nini, ya uso. Nimesema mara kwanza unakunjua, afu unakunja, afu hivyo hivyo dakika mbili tatu. Unaweza kuona kama inachelewesha, lakini ni vitu ambavyo vinatakiwa uvifanye. Kwa hiyo kufanya hivyo dakika mbili tatu kabla hujaanza kufanya shughuli ya kuimba lazima uhusishe hicho kitu. Na kingine nimesema ndio hivyo, kutamka ga au nya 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 nya, kizembezembe tu, nya nya au ga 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 ga. Sawa, hiyo unakuwa unatanua misuli ya huku pamoja na taya inajiachia, inakuwa flexible. Kwa hiyo unakuwa tayari hata kusema a me ni pa a. You see, unatanua mdomo wako. Kwa hiyo hata mdomo wako unatakiwa na uwe muda wote uwe na uwazi. Kwa sababu gani? Hewa inatakiwa itoke nyingi ili uweze kuimba bila kusita. Okay? Kwa hiyo siwezi kuongea mengi sana. Kama una maswali utaniuliza kupitia namba yangu ambayo itakuwa inapita kwenye screen yako hapo. Utakuwa una maswali zaidi nione WhatsApp ambapo iko ni free kabisa, free of charge, haudaiwi chochote. Unatakiwa niulize maswali ili tuweze kuwa pamoja kama hujaelewa kuhusu ili zoezi dogo liko inaendelea. Asante sana. Kwa hiyo ilikuwa ni muonekano wa uso pamoja na taya pamoja na shingo, jinsi inatakiwa uifanye kitu gani ili uweze kuimba kwa urahisi. Kwa hiyo ukiona sura yako imekunja wakati wa kuimba, saa nyingine ni sawa, ni hisia, lakini lazima ujiandae na uzoee hicho kitu. Asante sana. Ni mimi wa kwako Mr. Kiki, karibu sana na usubscribe.